Shalom mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV popote pale ulipo, ni Jumatatu nyingine tumepata neema ya tarehe 3 ya mwezi wa 3 ya kuwepo hapa ukumbini Maji ya Chai Sabato. Tukwambie tu kwamba asilimia 99 zimekamilika za maandalizi ya semina ya siku 5, semina kubwa kabisa ambapo ni semina ya kufanya njia pasipokuwa na njia. Mtumishi wa Mungu Nabii Rabiel akiwa atafanya operation kali mtu wa Mungu hapa ukumbini kama ambavyo alivyotangaza wiki iliyopita kwamba itakuwa ni siku 5 za kufanya njia pasipokuwa na njia, sawasawa na lile neno la Isaya 43:19, na hakika Mungu atakwenda kufanya njia pasipokuwa na njia kwako. Mimi naitwa Imani Michael. Kisha mtu wa Mungu kuelekea siku ya kesho. Naam, Enoki, tunaelekea kesho, una jambo gani la kumwambia mtu wa Mungu anatutazama muda huu? Tumeona hapa maandalizi yamekamilika.
Yamefikia asilimia 99.
Ndio.
Na ibada hii ya siku 5 ni semina ya kufanya njia pasipokuwa na njia.
Ndio. pasipokuwa na njia.
Inaweza kuwa watu wengi wanafanya mambo yao hawaelewi vile yanavyotakiwa kwenda.
Ndio. Ndio.
Lakini ibada hii ya siku 5, semina ya siku 5 ni semina ya kufanya kile ambacho hakiwezekani kwenda kuwezekana.
Kuwezekana.
Yaweza kuwa umetafuta majibu kwa muda mrefu sana. Yaweza kuwa umetafuta mtaji kwa muda mrefu sana, lakini haupati njia ya kupata ule mtaji.
Kwa muda mrefu.
Yaweza kuwa umefungua duka lako, wateja hawaji, mambo hayaendi, yani hasara za kila siku. Sasa ndani ya ibada ya siku 5 Mungu anakwenda kufanya njia.
Tumwambie tu mtazamaji kwamba lisilowezekana linakwenda kuwezekana mbele ya Mungu na kutumia kinywa cha nabii wake Rabiel Kioo. Hakika siku 5 hizi hautobaki ulipokuwa mtu wa Mungu.
Na wala hatojutia.
Hautojutia kupoteza siku 5 kufika hapa ukumbini. Sisi leo tuko hapa ukumbini na tumefanya kipindi hiki kutokea hapa ukumbini. Tukuambie tu kwamba mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu ameshajipanga vizuri kwa ajili ya kukuhudumia. Hata sisi pia tuko vizuri kwa ajili pia ya kukuletea ibada wewe ulioko nje ya nchi, lakini pia nje ya mkoa. Lakini kwa wewe ulioko mkoa wa Arusha na mikoa ya pembezoni mwa Arusha, tunakualika kwa ajili ya kuja kupokea unabii, ufungulivu, deliverance ya ajabu itafanywa hapa ukumbini, na mtumishi wa Mungu atafanya pia unabii wa mtu mmoja mmoja kama ambavyo alisema juzi Enoki. Kwa tukwambie tu kwamba mtazamaji, endelea kufuatilia Huduma ya Ukombozi TV na vipindi vyetu mbalimbali. Endelea kufuatilia pia unabii, mafundisho ya neno la Mungu kupitia TV yetu ya YouTube online channel ya Huduma ya Ukombozi. Tukutakie kila laheri na tukutakie wakati mwema na maandalizi mema ya kuelekea siku ya kesho. Shalom, mtu wa Mungu.